Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipata taarifa ya uwepo wa watu katika ukumbi unaofahamika kwa jina la Mwitongo hapa Maili Moja, wilaya ya Kibaha. Katika ukumbi huo, kwa watu hao ambao wako katika ukumbi huo wanapanga njama za kufanya uhalifu. Mara baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilichukua hatua za haraka za kiweledi na kufika eneo hilo na kufanikiwa kuwakamata watu 10 waliofahamika kwa majina kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza alifahamika kwa jina la Upendo Winini Msechu, huyu anaishi KCMC Moshi. Mtu wa pili anaitwa Upendo Person Mwaluswa, huyu anaishi Mbezi, Dar es Salaam. Mtu wa tatu anaitwa Pendo Rafaeli Mwasonda, huyu anaishi Nzovwe, Mbeya. Mtu wa nne anafahamika kwa jina la Focus Laurent Kasaka, huyu anaishi Kisesa jijini Mwanza. Mtu wa tano anafahamika kwa jina la Furaha Noeli Mbise, huyu anaishi Ubungo, Dar es Salaam. Mtu wa sita anafahamika kwa jina la Mzambia Amon Kabuje, huyu anaishi Kijenge jijini Arusha. Mtu wa saba anaitwa Mkombozi Emmanuel Hatibu, anaishi Maili Moja hapa Kibaha. Mtu wa nane anafahamika kwa jina la Samsoni William Raban, anaishi Tangini Kibaha. Mtu wa tisa anafahamika kwa jina la Abdalla Adam Mazengo, anayeishi Mwanama jijini Arusha. Na wa kumi anaitwa Haruna Shanan Zangina, anaishi Goba, Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi linaendelea kuwahoji watuhumiwa hawa, na katika mahojiano haya, kwa kadiri ambavyo tutakuwa tunapata taarifa kutokana na mahojiano haya yakishakamilika, kwa maana ya upelelezi wetu kishakamilika, hatua nyingine za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Sote tunafahamu kuwa jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria mama Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara ya 147, na majukumu yake yameainishwa katika sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya polisi na polisi wasaidizi ile sura ya 322 kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza D. Katika kifungu hicho kinaeleza kabisa moja ya jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao, lakini pamoja na kubaini na kuzuia uhalifu. Tumeona tuzungumze na wananchi kutokana na taarifa ambayo imetolewa na mtu anayefahamika kwa jina la Mama Kula katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo taarifa hiyo tuliona inaweza ikaleta taharuki. Sisi kama chombo cha umma, chombo cha dola ambacho kina mamlaka ya kutoa taarifa kwa wananchi ambayo ni haki yao ya kimsingi, na ndio maana tumetoa ufafanuzi huo kwamba hao tuliowakamata ni hawa, ni hawa. Kwetu sisi tunawatuhumu na ndio maana tumewashikilia, tunawahoji.